Mpendwa mtazamaji wangu wa Sibuka TV, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Mama Mchungaji Diana Mwasota. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii, lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili yako mtazamaji wangu. Ninayo furaha kukukaribisha katika kipindi hiki cha wanawake. Lakini kabla ya kuendelea, naomba tumuombe Mungu kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu, ninakutukuza Baba. Sante Mungu kwa ajili ya nafasi hii, na kushukuru Bwana kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye anatazama muda huu. Mungu wa mbingu na nchi, naomba Bwana unitumie kama chombo chako na Roho Mtakatifu tusaidie, ili kila mmoja ambaye anatazama kipindi hiki aweze kuelewa na kusikia kile ambacho Bwana umekusudia kwa ajili yake. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Basi mtazamaji wangu, tunalo somo nzuri sana inayohusu sisi wanawake na kichwa chake ni mwanamke itumie nafasi yako vizuri. Mwanamke itumie nafasi yako vizuri. Twende tuangalie andiko kwanza, alafu tuendelee. Tutaenda kusoma andiko kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 15 hadi ule wa 18. Neno la Mungu linasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Asante kwa ajili ya neno hili. Mtazamaji wangu, tumesoma maandiko, tumelisikia neno la Mungu. Hapa neno la Mungu linatuambia ya kwamba basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Tutazame sana jinsi tunavyoenenda, tusiwe kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima, huku tukiukomboa wakati. Maana neno linasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mtazamaji wangu, tuenende kama watu wenye hekima, tusiwe kama watu wale wasio na hekima, na tukiukomboa wakati, kuangalia muda, kuchunga muda, kutumia muda vizuri, tujue mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, sisi watoto wa Mungu, hili neno linatufundisha na linatukumbusha ya kwamba tusije tukawa watu wa kujisahau, tukaacha mapenzi ya Mungu, tukaanza kukimbizana na mambo mengine ya dunia hii. Lakini tunakumbushwa hapa ya kwamba tuenende kama watu wenye hekima, walio na ufahamu, wanaojua wanafanya nini, wanaojua Mungu anataka nini, wanaojua kwa nini Mungu aliwaokoa, wanaojua kwa nini Mungu amewaweka kwenye nafasi walizopo. Kwa hiyo wana wa Mungu, tuenende kama watu wenye hekima. Wakati tulionao ni wakati wa kujiangalia, kila mmoja asije akalemewa na masumbufu ya maisha haya ya dunia na akasahau mapenzi ya Mungu kwake. Tusije tukasahau mapenzi ya Mungu kwetu. Tusije tukasahau kwa nini Mungu alituokoa na Mungu akatuweka kwenye nafasi mbalimbali ili aweze kututumia, tuweze kumtumikia. Kwa hiyo wana wa Mungu, tusije tukasisahau kabisa, tukalemewa na masumbufu haya ya duniani, tukawa watu wa kutafuta tu, tukawa watu ambao tunatumia muda mwingi kutafuta mambo yetu Neno la Mungu linatuambia kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu, alafu hayo mengine yote tutazidishiwa. Na nafasi, maana ya nafasi, nafasi ni mahali popote ambapo Mungu anamweka mtu ili aweze kumtumia na kufanikisha kusudi lake. Nafasi, tunajikumbusha au tunajifunza juu ya somo ya mwanamke itumie nafasi yako vizuri. Na maana ya nafasi ni mahali popote ambapo Mungu anamweka mtu ili aweze kumtumia ili kufanikisha kusudi lake. Na wana wa Mungu tujue na tuelewe ya kwamba kila mtu aliyeokolewa kuna kusudi la Mungu. Maana hujaokolewa ili upone tu, bali kuna makusudi ya Mungu, na yote ambayo Bwana amekusudia kwako lazima yatimie. Kila mtu aliyeokolewa, kila mtu anajua, anajielewa ni wapi Mungu alimkuta, ni wapi Mungu alimtoa, alikuwa katika hali gani, alikuwa katika mazingira gani. Wote tunaelewa. Kwa hiyo wana wa Mungu tujue ya kwamba Mungu alituokoa kila mmoja wetu. Kuna kusudi la Mungu, maana hujaokolewa ili upone tu, bali kuna makusudi ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kila mmoja ni wakati wetu wa kukumbuka kule ambako Bwana alitutoa, kule ambako Mungu alitutoa. Tujue ya kwamba kuna kusudi lake ndani yetu, kuna kusudi la Mungu ndani yetu. Ndio maana ametuweka kwenye nafasi mbalimbali ili aweze kututumia. Nafasi mbalimbali. Inawezekana mtu wa Mungu umewekwa kwenye nafasi hata ndani ya kanisa, hata kule ofisini, hata kule gerezani. Zote hizo ni nafasi ambazo Mungu anaweza akamweka mtu kwa ajili ya kumtumia. Na atapomweka mtu lazima makusudi yake yatimie, kama maandiko yanavyotuambia kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 42 na mstari ule wa 2. Naenda kusoma. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Mungu hakuna ambaye anaweza kuyazuia. Makusudi ya Mungu hayazuiliki. Kila ambacho Bwana amekusudia ili afanye kwa ajili yako, kila ambacho Bwana amekusudia anataka akutumie kwa njia gani, kwa njia ipi, hayawezi kuzuilika. Lazima makusudi yake yatimie. Ni wewe na mimi kuzitumia vizuri zile nafasi ambazo Bwana ametuweka ili Mungu aweze kututumia, ili makusudi yake yaweze kutimia. Amen, mwana wa Mungu. Tunaona kwenye Biblia wapo wanawake wengi sana, wanawake wenzetu ambao walisimama kwenye nafasi zao, walikuwa wamebeba kusudi la Mungu na Mungu aliwatumia. Wapo wengi sana, lakini tutaenda kuangalia wachache, wale ambao walibeba kusudi la Bwana na wakasimama kwenye nafasi vizuri na Mungu akawatumia. Na pia tutaenda kuangalia wapo pia ambao walitumia nafasi lakini walitumia kwa ubaya. Na hapo tunajifunza pia ya kwamba wana wa Mungu tunapopata nafasi ya kumtumikia Mungu tusipoteze, tukomboe wakati, tutumie muda vizuri, tumtumikie Mungu. Maana adui anapoipata nafasi haipotezi. Tutaangalia hapo huko mbele. Kwanza tuangalie mwanamke mwenzetu ambaye alikuwa amelibeba kusudi la Bwana na akasimama kwenye nafasi yake na Mungu akamtumia. Twende tukasome kwenye kitabu kile Cha Luka sura ile ya 7 tanzia pale mstari ule wa 36 hadi ule wa 47. Nasoma. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya mali yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukwambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu. Tumelisikia neno la Mungu na tumemwona hapa mwanamke mwenzetu ambaye anaitwa Mariamu Magdalena. Mariamu Magdalena alikuwa amelibeba kusudi la Mungu na pia alisimama kwenye nafasi yake vizuri. Alijua jinsi ya kulitumia nafasi yake. Tunaona hapa alipoingia kwenye chumba kile akamkuta Bwana Yesu, akaona kitu cha haraka ambacho alikuwa nacho. Aliona kitu ambacho alikuwa nacho, alikuwa na mafuta ya marhamu. Hakupoteza muda, alimuona Bwana Yesu yuko mbele yake na akaona ule muda ni nafasi ya kuweza kutumika. Akachukua mafuta yale ya marhamu ambayo neno linatuambia kwamba yalikuwa ya bei kubwa sana, na huyu mama akaenda akamiminia Bwana Yesu huku akilia kwa machozi, akaanza kumfuta Bwana miguu yake na nywele zake. Huyu mwanamke ambaye alikuwa amebeba kusudi la Bwana, tunamuona jinsi alivyokuwa na moyo wa shukrani mbele za Bwana Yesu. Tunamuona akipangusa miguu yake huku machozi yakimtoka, machozi ya upendo, machozi ya shukrani, akikumbuka yale yote ambayo Bwana Yesu amemtendea. Huyu mama hakutulia, akaona ile nafasi aitumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Kwa hiyo tunapopata nafasi, wa mama wenzangu, tumia nafasi yako vizuri. Usisubirie utafanya kesho, usisubirie utafanya baadaye. Unapoona nafasi ambayo inampa Mungu utukufu, ambayo utapata nafasi ya kutumika, Mwana wa Mungu, itumie vizuri nafasi yako. Tunaona Mariamu Magdalena aliitumia nafasi yake vizuri kwa kuonyesha shukrani ya upendo kwa machozi kwa Bwana Yesu. Tunamuona hakukosea alipokumbuka jinsi gani Bwana alimtendea, akaitumia nafasi yake vizuri. Kwa hiyo wana wa Mungu, tunapokumbuka yale matendo makubwa ya Mungu ambayo ametutendea, tunapokumbuka upendo wa Mungu, lazima tunapopata nafasi tuzitumie vizuri nafasi zetu. Naomba tuende tusome kitabu kile cha Zaburi 77, tasoma mstari ule wa 11 na 12. Tuone hapo mtunga Zaburi anasema nini. Neno la Mungu linasema, nitayakumbuka matendo ya Bwana, naam, nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Pia nitaitafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako. Mwana wa Mungu, kumbuka kile ambacho Mungu amekutendea. Tunaona hapa mtunga Zaburi anasema nitayakumbuka matendo ya Mungu na upendo uliopita, upendo alionitendea. Kwa hiyo mwana wa Mungu, hebu kumbuka yale yote ambayo Bwana amekutendea. Kumbuka upendo wake, kumbuka ulinzi wa Mungu kwako, kumbuka uponyaji wa Mungu kwako. Unapokumbuka matendo makuu ya Mungu, hutanyamaza. Kila nafasi inapotokea, iwe ndani ya kanisa, hutanyamaza mwana wa Mungu. Kila nafasi linapotokea, hata iwe ofisini kwako, hutanyamaza. Ile nafasi ya kumpa Mungu tukufu, ile nafasi ya kumtumikia Mungu, hutanyamaza. Kwa hiyo tunapokumbuka matendo ya Mungu, tunahimizwa ndani ya mioyo yetu ili tuweze kumtumikia Mungu na kutumia nafasi zetu vizuri. Huyu mwanamke hakukosea, alitumia nafasi yake vizuri. Na nafasi hizi zimebeba mambo mengi. Ukitumia nafasi yako vizuri, nafasi imebeba kibali, nafasi imebeba fursa, nafasi imebeba majibu. Tunaona hapa Mariamu Magdalena alipata majibu, kapata neema ya kusamehewa dhambi zake zote kwa kulitumia ile nafasi ambayo aliiona tu mara moja, kaona alitumie. Kwa hiyo mwana wa Mungu, tunapotumia nafasi zetu vizuri, tunapoziona nafasi zetu vizuri, ukilitumia vizuri katika nafasi ambayo Bwana amekuonyesha au nafasi ambayo Bwana amekuweka, hapo utapata fursa mbalimbali za kumtumikia Mungu. Hapo utapata kibali, maana nafasi zimebeba hayo yote. Hapo utapata majibu yako. Mimi nina ushuhuda, Bwana alinitendea kupitia kusimama kwenye nafasi yangu. Miaka ya nyuma, kuna wakati niliingia kanisani, wakati nilikuwa na matatizo, nilikuwa na shida nyingi, lakini nilipoamua ya kwamba mimi sasa ni vyema nimtumikie Mungu, yeye Mungu atashughulika na mahitaji yangu. Nilijitoa kutumia vizuri nafasi ambazo zilikuwa zinajitokeza mbele yangu, nilizitumia vizuri sana. Nakumbuka kuna ushuhuda mwingi, lakini nitakupa tu ushuhuda mmoja. Kuna wakati nikaingia kanisani. Nilipofika kanisani, nikaona Roho Mtakatifu akanisukuma ndani ya kwamba angalia pale madhabahuni. Nikaangalia kweli madhabahuni, nikaona madhabahuni palikuwa pamepambwa, palikuwa pamewekwa kapeti, lakini kapeti ilikuwa imeanza kuisha. Lakini pale nikasukumwa ya kwamba niitumie nafasi hii niweze kubadilisha ile kapeti mahali pale. Mwana wa Mungu, nilipotoka na msukumo, nikaenda kumfuata muhusika, shemasi mkuu, Msimamizi wa mashemasi. Nikaenda kumweleza kile ambacho nimesikia ndani ya moyo wangu, msukumo ambao umekuwemo ndani ya moyo wangu. Nikamweleza, akasema basi twende kwa mchungaji. Akanipeleka kwa mchungaji, nikamweleza mchungaji, mchungaji, nimesukumwa sana ili niweze kununua kapeti ya madhabahuni. Mchungaji akasema sawa Diana, yani hata na mimi namshukuru Mungu kwa sababu kama Mungu unasikia himizo ndani ya moyo wako, ni kweli naweza nikasema ya kwamba wewe ndiye wa kwanza hapa kusema sasa unataka ubadilishe kapeti. Umeonyeshwa kwamba ubadilishe kapeti, maana hii hapa kazi ya kubadilisha hii kapeti nilikuwa ninaifanya mimi mwenyewe. Basi nikamuomba, wewe utaniambia kapeti aina gani ambayo unataka tuweke. Kwa kweli nilienda na mchungaji, tukaenda mpaka Kariakoo. Kule mchungaji akachagua kapeti ambayo alikuwa anaitaka mwenyewe. Tukachukua kapeti, tukarudi kanisani, ikawekwa vizuri. Na siku ya Jumapili watu wanaingia nyumbani mwa Bwana, wanakuta pale madhabahuni pamebadilishwa. Lakini mimi baada ya kufanya jambo hilo, nilimuomba sana, nilimsihi sana mtumishi wa Mungu ya kwamba sitaki kutangazwa na sitaki kujulikana. Lakini wakati yupo katikati kwa matangazo, naona ile furaha ambayo alikuwa nayo. Akaja akauliza kanisa, wangapi mmeona mabadiliko katika madhabahu? Wote wakasema tumeona. Basi kasema mimi sikutaka kusema, lakini naona na mimi nahimizwa ili huyu mtu ambaye amefanya kitendo hiki tuweze kumuombea. Basi akataja jina langu akaniita. Kwa kweli kaenda pale mbele ya madhabahu na kanisa likaniombea. Ninamshukuru Mungu, kutoka niliposimama kwenye nafasi ile nikamuona Bwana akishughulika na mahitaji yangu. Nikamuona Mungu kupitia nafasi, nikapata majibu yangu. Nilimuona Bwana akinitendea. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nafasi tukisimama vizuri kwenye nafasi zetu, kila ambacho Bwana anatuonyesha, Roho Mtakatifu anakuonyesha ya kwamba mwana wa Mungu, fanya kitu hapa, pako wazi, hakuna mtu wa kufanya, hakuna mtu ambaye ameona mahali hapa. Mwana wa Mungu, usipoteze muda, hebu litumie nafasi yako vizuri. Hiyo nafasi imebeba fursa, hiyo nafasi imebeba majibu yako, hiyo nafasi ina kibali chako. Tumemuona Mariamu jinsi nafasi ilivyompa majibu, maana akapata neema ya kusamehewa dhambi zake zote. Wana wa Mungu, tutumie nafasi. Na tunamuona Mariamu hakuishia hapo. Hapo ilikuwa mwanzo, maana alikuwa amebeba kusudi la Bwana. Hapo ikawa mwanzo tu. Tunamuona Mariamu akiendelea kusimama kwenye nafasi. Kila nafasi inapojitokeza mbele yake, Mariamu alisimama na kuweza kumtumikia Mungu. Tunaona kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 2 na sura ile ya 8 mstari wa 2 na wa 3, ya kumtaja kuwa ni miongoni mwa wanawake waliomtumikia Yesu kwa mali zao. Tunaona anaendelea kutajwa, tunaendelea kujifunza kwake, anaendelea kuzitumia nafasi ambazo zinajitokeza mbele yake. Luka 8 nitaanzia pale mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa waliponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Pendwa mtazamaji wangu, tunaendelea kumuona mwanamke Mariamu Magdalena na tunaendelea kujifunza kutoka kwake jinsi alivyoendelea kutumia kila nafasi ambayo inajitokeza mbele yake, hakubaki nyuma, aliitumia vizuri. Tunamuona hapa ni miongoni mwa wanawake ambao walisafiri pamoja na Bwana Yesu. Hapa wanatajwa waliotajwa majina ni Mariamu Magdalena, ambao neno la Mungu linatuambia ni yule aliyetokwa na pepo saba. Tunaambiwa kulikuwa na Suzana, kulikuwa na Yohana, Yohana mke wake Herode, na wanawake wengine kadha wa kadha. Lakini hawa watatu inamaanisha wao walikuwa mstari wa mbele kusimama kwenye nafasi zao. Inawezekana hata hao watatu walisimama mbele wakihimiza wanawake wengine ili waweze kusimama kwenye nafasi zao. Hawa wamama, neno la Mungu linasema walitoa mali zao wakimhudumia Yesu pamoja na wanafunzi wake. Mariamu Magdalena bado hajasahau kule ambako Yesu alimtoa, kule ambako Yesu alimtoa, mazingira aliyokuwa nayo, mazingira aliyokuwa nayo. Maana Biblia inatuambia hata kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 20, huyu ni mwanamke ambaye alikuwa anatoka kwenye mji wa makahaba ambao unaitwa Magdala. Ni mji ambao ulikuwa unajulikana kwa uzinzi, na yeye alikuwa anatoka katika mji ule, na yeye alikuwa mzinzi kama maandiko yanavyosema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 20 na mstari ule wa 11 hadi ule wa 18. Naomba hapo tusome ili tumfahamu vizuri Mariamu Magdalena. Yohana sura ya 20 mstari ule wa 11 hadi ule wa 18. Neno la Mungu linasema, lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Yohana 8 mstari wa kwanza hadi ule wa 11. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi, akawa akiwafundisha waandishi na Mafarisayo. Wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliye kuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana Yesu. Akamwambia, hakuna Bwana Yesu. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Tunamuona huyu mwanamke hapa, inatuthibitishia tukiangalia maisha yake yalivyokuwa. Alikuwa anatoka kwenye mji ambao unaitwa Magdala.
Ni mji ambao ulikuwa unajulikana kwa uzinzi, na yeye alikuwa mmojawapo wanawake ambao walikuwa wanafanya kazi ya ukahaba. Alikuwa kahaba, alikuwa mzinzi. Kwa hiyo huyu mwanamke anajua, anaelewa ni wapi Yesu alimtoa. Yesu alimtoa katika mazingira gani? Kwa hiyo kila nafasi ambayo ilikuwa inajitokeza mbele yake alikuwa haipotezi, alikuwa anaitumia kwa nguvu zake zote. Wamama wenzangu, mpendwa mtazamaji wangu, kumbuka ni wapi Yesu alikutoa. Kumbuka ulikuwa katika hali gani, mazingira yale uliyokuwepo. Huyu mama mwenzetu anakumbuka. Tunaona hii hali ambayo alikuwepo Mariamu, na Mariamu hakulichezea nafasi yoyote. Hebu wewe na mimi tusichezee nafasi ambazo tunaziona mbele yetu. Tusichezee nafasi zile ambazo Bwana ametuweka kwa ajili ya kumtumikia. Tumtumikie Mungu wetu. Ndio maana Bwana alituokoa, anayo makusudi kwa ajili yako, anayo makusudi kwa ajili yangu. Ndio maana ametusogeza karibu na yeye ili tuweze kutumika. Mwana wa Mungu, tumika. Kuna nafasi nyingi sana nyumbani mwa Bwana. Kuna nafasi nyingi sana za kumtumikia Mungu. Tunazo nafasi hata kwa ajili ya kuwahudumia watumishi wa Mungu. Hiyo ni nafasi pia. Kila ambacho Roho Mtakatifu anakusukumwa, anakuonyesha kwa ajili ya mtumishi wake. Mwana wa Mungu, usiipoteze hiyo nafasi. Itumie hiyo nafasi vizuri. Shetani anapopata nafasi haichezei nafasi, anatumia nafasi yake vizuri. Wapo wanawake wengi ambao walitumia nafasi zao vizuri sana kwenye Biblia. Wakina Esther alitumia nafasi yake vizuri sana. Mungu alimweka kwenye nafasi ile ya umalikia. Alikuwa na makusudi ya kumpa nafasi ile. Na Esther akasimama kwenye nafasi ile na Bwana akamtumia, na yale makusudi ya Mungu yalitimia. Leo tumeangalia kwa undani zaidi ni habari za Mariamu Magdalena. Tunaona pia Mariamu aliendelea kutumia nafasi. Mariamu Magdalena ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu waliokuwa mstari wa mbele kumfuatilia Yesu tangu msalabani mpaka kufufuka kwake. Tunamuona bado anakumbuka kule alikomtoa Yesu. Alikuwa miongoni mwa wanafunzi waliokuwa wanamfuatilia Yesu. Pale anakamatwa, anateswa, hakubaki nyuma, alikuwa anafuatilia. Yeye Mariamu alikuwepo anafuatilia kwa nyuma mpaka pale mwishoni. Mariamu Magdalena alikuwepo. Watu waliondoka, alibaki mahali pale kuangalia, hakikishe bwana wake anaenda kulaza wapi. Alifuatilia mpaka mahali ambapo Yesu alienda kulazwa. Hata alipoondoka mahali pale, Mariamu hakutulia. Alikuwepo pia miongoni mwa wanawake walioamka alfajiri ili waende wakaupake mafuta mwili wa Bwana Yesu. Mariamu Magdalena alikuwepo, hakuiacha nafasi. Neno la Mungu linasema walitembea alfajiri Walifika mahali pale na wakakuta Yesu hayupo kaburini. Amefika pale, malaika anakuja na anajitokeza kwao, mnamtafuta nani? Sema tunamtafuta Bwana. Wakaambia hayupo kaburini. Na Mariamu tunaona huyo huyo Mariamu, wakati kipindi kile muda ule hali ilikuwa sio shwari, maana watu walikuwa waoga, wanaogopa Wayahudi, wanafunzi wa Yesu walikuwa wamejificha. Lakini Mariamu yeye ndiye aliyetumwa kutoka pale kaburini, ya kwamba nenda kawatafute wanafunzi wake, uwape habari ya kwamba Bwana amefufuka, hayupo kaburini. Kwa hiyo tunaona Mariamu Magdalena ni mwanamke aliyebeba ujasiri wa kuto kuwaogopa Wayahudi na kuondoka kaburini kupeleka habari njema za kufufuka kwa Mwokozi. Hakuogopa Wayahudi. Wanafunzi walikuwa wameogopa, wamejificha. Kitu tunamuona huyu mama ambaye alijua nafasi yake, alitumia nafasi, kila nafasi ilipojitokeza mbele yake aliweza kuitumia vizuri. Tunaona ni yeye ambaye alitumwa aende akawaambie wanafunzi. Kwa hiyo tunaona habari njema za kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo alipeleka ni Mariamu Magdalena. Ndio hapo Yesu akaanza sasa kujitokeza kwa wanafunzi wake. Hapo utasoma mtazamaji wangu kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 20 na mstari ule wa 18. Tutumie vizuri nafasi zetu, na ukiwa na utayari, ukionyesha utayari, ukitambua ya kwamba hii nafasi ni fursa ya kuweza kumtumikia Mungu, na Mungu anaangalia moyo wako, na Mungu anakutumia ili ile kusudi ambayo Bwana anataka litimie kwa wewe kuwepo kwenye nafasi hiyo, Bwana atakutumia. Mwana wa Mungu, tusimame kwenye nafasi zetu vizuri. Adui anapopata nafasi, anaitumia nafasi yake vizuri. Tukiangalia Delila alivyotumia nafasi yake kwa bidii mpaka alipofanikisha ubaya wake, tunaona kwenye kitabu kile cha Waamuzi alipata nafasi kidogo tu, lakini akatumia vizuri nafasi yake kwa bidii zote mpaka pale alipofanikisha ubaya wake. Waamuzi sura ile ya 16 na mstari ule tanzia wa 15. Neno la Mungu linasema, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Hapa alikuwa anamwambia Samsoni, umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi roho yake, ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote aliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakachukua ile fedha mikononi mwao. Tunaona hapa adui anapopata nafasi, yeye akipata nafasi kidogo tu haiachi nafasi, Anaitumia nafasi yake mpaka hapo atakapofanikisha ubaya wake. Kama adui hachezei nafasi, wewe mwana wa Mungu, Mungu amekuweka kwenye nafasi hiyo, hebu usiichezee nafasi, itumie nafasi yako vizuri. Na pia tunamuona hata mkewe Herode alipopata nafasi, jinsi alivyotumia bila kukosea hadi Yohana Mbatizaji kukata kichwa. Hapo tutaona kwenye kitabu kile cha Mathayo 14 mstari ule wa 6 hadi ule wa 11. Tunaona Herode alipoitisha sherehe, alikuwa na sherehe kubwa sana ya kuzaliwa. Alialika wageni wengi sana, walialikwa mahali pale, na mtoto wake akawa mojawapo wa watu wa kuburudisha wageni. Akasimama akapewa nafasi ya kucheza. Yule mtoto alipocheza akaufurahisha moyo wa Herode, na Herode akamwambia mtoto wake, yaani wewe sema chochote unachokitaka nitakutendea. Mke wake Herode hakutaka kupoteza nafasi. Hapo hapo akamnong'oneza mtoto wake, akamwambia sema kichwa cha Yohana. Na yule mtoto kasema mimi nataka kichwa cha Yohana, na kichwa cha Yohana kilikatwa. Wana wa Mungu, adui anatumia nafasi zake vizuri sana. Inapopatikana, anapoipata anaitumia. Hata tukiona hata Yezebeli jinsi alivyotumia nafasi mpaka wakamuua mtu mwenye shamba ambayo ilikuwa ya kwake, sababu tu Ahabu ameipenda, na wakamuua. Shamba likaenda mikononi mwa Ahabu kwa mipango ya Yezebeli. Nafasi yoyote ambayo adui anaipata anatumia. Mwana wa Mungu, sisi tumeokolewa. Kuna nafasi nyingi sana ambazo Bwana anataka kukutumia. Kuna nafasi nyingi sana ambazo Mungu anataka kukutumia. Nafasi zipo nyingi sana. Kuna nafasi nyingi sana ambazo ziko wazi, ambazo Roho Mtakatifu kila wakati unashuhudiwa ndani ya moyo wako, mtazamaji wangu, unashuhudiwa. Tumika mahali pale, pana nafasi. Hakuna mtu wa kutumika mahali pale, lakini Mungu, mwana wa Mungu, tumekuwa watu ambao tunapuuzia himizo ya Roho Mtakatifu. Tumekuwa watu ambao tunapuuzia yale macho ya rohoni ambao tunaonyeshwa ya kwamba tumika mahali hapa. Hatutumiki, hatutumiki. Tuelewe kupitia somo hili. Naomba mwana wa Mungu, kumbuka ya kwamba wewe na mimi tunayo neema ya kuokoka. Mungu ametuokoa. Tuna neema ya kutumia nafasi zetu vizuri. Tuna neema ya kutumia nafasi zetu vizuri. Tuna neema ya kutumika ndani ya kanisa. Una neema ya kumhudumia mchungaji wako. Una neema ya kutumika mahali ulipo. Tumika kanisani kwako. Una neema, mwana wa Mungu, itumie nafasi hiyo. Kumbuka pale ambapo Bwana amekutoa. Kumbuka mazingira uliyokuwa nayo. Hiyo neema ni ya kwako. Tumika sasa, tumika sasa. Tusiwe watu wenye mahangaiko tukasahau mapenzi ya Mungu kwetu. Tusiwe watu wa kutanguliza mambo yetu, wa kuhangaikia mambo yetu.
Kila siku tunahangaikia mambo yetu. Neno la Mungu linasema utafuteni kwanza ufalme wake na hayo mengine tutazidishiwa. Hebu mwana wa Mungu, tumtafute Mungu kwanza, tumtangulize Mungu kwanza, mtumikie Mungu kwanza, na hayo mengine yote utamuona Bwana akikutendea, utamuona Mungu akikutendea. Unayo neema, simama sasa. Kuna fursa nyingi za kumtumikia Bwana. Mtumikie Mungu. Wewe ambaye umepata neema, hata umewekwa mahali ya kwamba tumika mahali hapa, mwana wa Mungu tumika, tumika kwa uaminifu, mtumikie Bwana kwa uaminifu. Utamuona Bwana akikutumia kwa viwango vya juu sana. Utamuona Bwana akitatua matatizo katika eneo hilo ambalo Bwana amekuweka. Utamuona Bwana akikutumia, utapata kibali mbele za Mungu na mbele za watu. Utamuona Bwana akifanikisha mipango yako yote. Tumia neema hii ambayo Bwana amekupatia, ametuokoa. Tuna neema hii, tumtumikie Mungu wetu aliye hai. Adui akipata nafasi anaitumia vizuri, hakosei. Na wewe mwana wa Mungu, tumia nafasi yako, usiipoteze. Tumia muda wako, usipoteze muda wako, usipoteze kwa mahangaiko, usipoteze kwa mambo ya dunia hii. Tumia muda wako kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Tumia muda wako kwa ajili ya Bwana. Tumia mali zako kwa ajili ya Bwana. Tumia mwili wako kwa ajili ya Mungu. Alituokoa Mungu kwa ajili ya kututumia. Tusimame kwenye nafasi zetu na tutamuona Bwana akitutumia. Kwa neno hili, mtazamaji wangu, naomba Bwana akusaidie. Mungu anisaidie kama alivyotuokoa akatuweka kwenye nafasi mbalimbali, na bado nafasi ziko nyingi ambazo ziko wazi. Mungu atusaidie, afungue macho yetu ya rohoni tuweze kuziona nafasi, iwe ndani ya kanisa, tuone nafasi ambazo tusimame na kumtumikia Mungu. Basi naomba tumwombe Mungu ili atusaidie tuone nafasi hizi. Naenda kukuombea sasa, mtazamaji wangu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni baba yetu, ni Mungu wetu. Ninakushukuru Mungu mwema na kutukuza Mungu mwaminifu. Asante Baba kwa ajili ya somo hili ambayo Bwana umeona ni vyema unene nasi wanawake kwa siku hii ya leo. Baba, yamkini umeona ya kwamba hatutumii nafasi zetu vizuri. Wengine umetuweka kwenye nafasi zetu, wengine Bwana unawaonyesha nafasi mbalimbali za utumishi, lakini Bwana hatujasimama kwenye nafasi zetu. Kupitia somo hii, naomba Bwana iwe msaada kwa kila mmoja aliyetazama siku hii ya leo kipindi hiki. Mungu liwe msaada kwake. Roho Mtakatifu umsaidie. Kama alikuwa kwenye nafasi yake na yakuwa hafanyi vizuri kwenye nafasi, Mungu wa neema musaidie Bwana, musaidie Mungu, musaidie Roho Mtakatifu, muwezeshe Roho wa Mungu, maana peke yake hawezi. Wewe ndiye tegemeo letu, wewe ndiye msaada wetu. Musaidie kila mmoja, muwezeshe kila mmoja aweze kusimama kwenye nafasi yake. Muwezeshe yule ambaye amekaa wakati yupo kwenye nafasi yake ya kutumika. Bwana muinue, mutie nguvu tena, musimamishe tena, muongoze tena, aweze kusimama kwenye nafasi yake. Mungu, vile ulivyokusudia kumtumia katika nafasi hiyo, Bwana mtumie katika jina la Yesu.
Hata wale Bwana ambao hawana sehemu zozote ambazo wanaweza kutumika, Roho Mtakatifu onyesha nafasi ambazo ziko wazi. Roho Mtakatifu onyesha utumishi mbalimbali ambao upo ndani ya nyumba yako. Msaidie yule Bwana ambaye hawezi kuona. Roho wa Mungu msaidie aweze kuziona nafasi na asimame kwenye nafasi hizo aweze kukutumia. Baba, ninakushukuru, ninakuinua Mungu mkuu, na kubariki Mungu mwenye uweza. Asante Baba, maana utaenda kututendea sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.